Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe ili wa kwanza kupata kila habari. Asante sana.
Tusitishane, tuheshimiane. Rafiki wa kweli ni yule anayekuheshimu. Ni kweli uchumi wetu ni duni, lakini tumejipanga kuuimarisha. Ni kweli demokrasia yetu ni changa, lakini tumejipanga kuiimarisha. Lakini hatuna mjadala juu ya namna ya kuendesha taifa letu. Taifa letu ni huru na litaongozwa na Watanzania kwa mujibu wa katiba.
Baada ya hotuba hiyo, wananchi hawakusita kuonesha hisia zao.
Kwenye kujitegemea kiuchumi, amesisitiza zaidi kwamba kuanzia chini, ngazi ya chini kichama mpaka kitaifa, tuwe tunajitegemea wenyewe, tuwe tuna miradi yetu wenyewe, tusitegemee kuwa omba omba, tujiimarishe kiuchumi.
Niseme kama kiongozi, hatutomstahamilia yoyote, kiongozi yoyote ambaye atafanya hivyo, kutaka madaraka haya kwa nguvu. Nasema hatutolikubali na hatokubaliwa na chama kama alivyosema mwenyewe Dr. Bashir.